Ndani ya kanisa kuna damu ya Yesu. Damu ya Yesu unajua nini wewe? Damu ya Yesu ni wine, whisky, pombe.
Kamnyweso.
Damu Yesu ikiingia kanisani na kuwa damu ya Yesu, ikiingia kwa baa ni pombe. Mshindwe katika jina langu.
Riverside.
Jamaa vipi? Mada ya leo sio sasaka na nyimbo. Mada ya leo inauliza, je, Yesu ni Mungu? Kwa wale ambao walikuwa hapa jana, kwa wale ambao walikuwa hapa jana, kama pastor alisema Yesu ni dini, Yesu ndiyo njia, na wakatoa aya katika Biblia, watuambia ili sisi twende mbinguni tumfuate Yesu, kwa maana Yesu ndiyo njia ya kwenda kwa Mungu. Wameenda wamelala, wameamka asubuhi, wamesahau kama walituambia Yesu ni njia ya kwenda kwa Mungu. Wamekuja leo watuambia hapana, Yesu sio njia ya kwenda kwa Mungu, Yesu mwenyewe ndio Mungu. Umeelewa hata hiyo?
Hawaeleweki hao.
Haya mabwabwanie. Nakubwa bwana kono ndwe masoma Qur'ani na Bible kugumo kwe msikitini na kungu kwe kanisani. Waona pastor sio odu ka ibu ibu ya Qur'ani. Wamonie chauni. Yakati ameoka kugumo kwe msikitini kungu kwe kanisani. Tangazeni msimamo bwana.
Balade mbelo.
Tuma memunga mele ba. Ni kanisani kaya msikitini.
Hapo sasa.
Sasa leo mada si sasaka na nyimbo. Mada inauliza, je, Yesu Mungu? Kasina akasema ikitolewa andiko katika Biblia Yesu aseme mimi si Mungu, atakuwa Muislamu.
Tunashukuru Wakristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Salimiane, Bwana Yesu asifiwe. Asante. Na marafiki zetu tunaowapenda Waislamu, naona mnajikaza polepole kwa sababu Yariti anajaribu kujifunza tu polepole, mwalimu wangu, na lakini ataelewa, maana ashaelewa Yesu ni Mungu.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Sasa anajaribu vile atajitetea, ndio asije akapatikana na mambo ya kule. Mwalimu wangu, mimi nimeanza, aweke muda wangu tu vizuri.
Anzisha.
Asante, umeanza eh? Alisema kwamba mwalimu wangu alisema hatustahili kuzungumzia sasa.
Ndio. Eh.
Nani kakudanganya? Sasa lazima tumzungumzie, maana yeye alipotea.
Hata alikuwa anaimba imba.
Aliimba, lakini kuna kitu kilifanyika ndio akapotea. Alisema alikuwa mwimbaji 13:10 Nehemia, hiyo ndio ilifanyika.
Eh. Nehemia 13:10 inasema tena, nikaona ya kwamba Walawi hawakupewa sehemu zao, basi wamekimbia Walawi na waimbaji waliofanya kazi kila mtu shambani kwake.
Huyu miaka gura hiyo ameanza kucheka. Sawa? Aha.
Ndipo nikagombana na
Akagombana kina nani? Na mashehe tuko nao kiwanjani ama hatuna?
mashehe wakawa kina Sasaka.
Ehe.
Nikasema mbona nyumba ya Mungu imeachwa?
Ehe.
Kisha nikawakusanya na nikawaweka mahali hapo
Kumbe mashehe walikula pesa ya nini?
ya kwaya kanisani.
Ndio sababu sasa akaepa kanisa. Sasa akarudisha pesa ya kwaya. Unaona ameinama. Ameelewa mwalimu wangu.
Lakini ako na kanisa kule Githurai.
Maana hiyo ndio ilifanyika. Kwa hivyo sasa lazima tutamuongelea, maana rafiki yetu, na huwezi ona rafiki yako akiingia mahali pabaya ukamwacha.
Ndio. Uongo.
Lazima umrekebishe, umlete katika njia kweli.
Ndio. Kabisa.
Sasa ukiendelea kufuatana nao utapotea. Si unaona na uwe mkamba huyu wewe. Ange wanze mimi kuya. Unanielewa?
Amesimisha baba yake.
Hawa watu wanafurahisha walimu wangu.
Hatari sana.
Yaani mwiki itakuwa potea mbali kabisa. Sasa walimu wetu tunarudi kwa mada.
Ndio.
Unajua imepachikwa jina lingine hapa.
Ehe.
Tunarudi kwa mada.
Ndio.
Mada ya siku ya leo, Yesu ni Mungu.
Ehe. Ndio.
Sisi Wakristo wala hatuna taabu.
Ehe.
Hatuna shida kusimamisha kwamba Yesu ni nani?
Ni Mungu
Hatuna shida. Waislamu ndio wako na shida. Ndio naona wanasema oh, mara mtume, oh, mara kafanya, oh, mara katairiwa.
kabisa. Eh.
Sasa Mungu alikatairiwa. Sasa ukienda huko sasa utakuwa unafundisha nini mwalimu wangu?
Nitakuwa ni mtihani.
Tukienda kwa njia ya riki, tutalaumiana pole pole baadaye.
Eh.
Mayungo kurasa 500 433.
Inasema hii Qur'an Suratul Araf.
Na hiyo ni ya Mashia. Asije kusema ati nasema wewe sio Shia, wewe ni Sunni. Sawa mapema. Soma mwalimu wangu.
Inasema hivi,
Acha sema Mwenyezi Mungu. Ni Mashia sio Mungu. Soma.
wanasema wakati mmoja macho ya Mwenyezi Mungu
Hao Masuni wanasema wakati mmoja macho ya Mwenyezi Mungu.
yalikuwa yanauma.
Swali, Mungu anaweza kuwa na macho?
Hapana.
Maliza mwalimu wangu.
Na malaika walikwenda kumwona
Malaika walienda kuona mgonjwa wa macho
na kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa na machozi kwa ajili ya mafuriko ya Nabii Nuhu mpaka macho yake yakawa mekundu.
mpaka Yakawa. Sasa tusiende kwa njia hiyo, kutairiwa, usiende kwa kutairiwa. Tunaangalia, je, Yesu ni Mungu ama sio Mungu? Mfano 9:5 kitabu cha Warumi, hiyo mbona hujapita huko?
Ndio. Ambao mababu ni wao,
Hiyo ni andiko limesimama kabisa, ambao mababu ni wao.
na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu, Mungu, Mungu mwenye kuhimidiwa na amina.
Sawa. Soma. Rudia. Rudia. Milele. Hiyo ni andiko limekauka kwamba Yesu ni Mungu tena mwenye kuhimidiwa milele. Amina mwalimu wangu.
Ndio
Sasa tukianza kupita katika njia ambayo Rita amepita itakuwa ni balaa mwalimu wangu.
itakuwa ni mtihani.
Amesema ati Yesu ni mtume tu, Yesu ametumwa. Kama ni mtume, sasa na Mungu wako nampeleka wapi? 19:85 Qur'ani. Suratul Maryam.
Suratul Maryam 19:85.
85.
Nitasoma hivi. Nitasoma 19:85.
Yaani tumetoa andiko. Kipindi cha kwanza nimetolewa andiko. Hata sasa tunatoa andiko mwalimu wangu.
Ndio.
Yesu ni Mungu. Mimi nasubiri andiko lolote.
Ndio.
Au ni Sasaka atakuja, maana najua ndiye atarudi hapa. Yariti hatapita hapa.
Ndio.
Sasaka ndiye ataletwe. Ama Mwenja akuja hapa ambaye sidhani.
Inna lillahi.
Yeyote ambaye ataletwe, atoe andiko moja linasema Yesu si Mungu. Tunafunga mkutano, tutakuwa tunafanya kitu gani mwalimu wangu? Soma andiko hiyo.
Hata imamu ashanialika msikitini. Inasema hivi, wakumbushe siku tutakapowakusanya wachaji Mungu
Huyo ni Allah anasema wakumbushe siku tutakapokusanya wachaji Mungu.
kuwapeleka kwa mwingi wa rehema.
Swali, anapeleka kwa Mungu wa rehema yupi wakati yeye ndio Mungu wa rehema?
Atakuwa ni wawili.
Akili mwa rafiki yangu, Mwenje.
Afala taakiluni.
Mwenje umepotea. Rudi kanisani bwana. Ya anapeleka kwa Mungu wa rehema. Na yeye ndio Mungu wa rehema.
Ndio.
Kivipi? Anakuwa ni mtume mwalimu wangu. Sasa anakuwa ni mtume wa nani? Sika unanielewa?
Nishakuelewa.
Yule Arita akasema ati sisi na wao Mungu wetu ni mgapi?
Ndio. Mmoja.
Sio hivyo. Mungu wetu anaitwa nani? Tito 2:13 soma.
Tito 2:13.
Sisi hatubahatishi bwana. Nilikwambia kama Uislamu ungekuwa dini ya kweli singekuachia.
Tumemwachia.
Na ndio maana tuko hapo mwalimu wangu.
Ndio.
Na tukitoka hapa tunaelekea sehemu nyingine kufunga misikiti. Hiyo ndio kazi tuko nayo.
Kule Jeriko.
Operation funga misikiti. Wewe unaenda Jeriko, mimi naelekea Mwangulu. Soma mwalimu wangu.
Tutawapatia tarehe. Tukitoka hapa hapumziki mtu.
Kabisa. Soma mwalimu wangu.
Hapo tunaenda Huruma.
Ya Huruma tunaingia.
Tunasema Tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu.
Karibu na Yariti. Soma. Sawa?
Mungu mkuu Mwokozi wetu.
na Kwa hivyo Mungu wetu tunatambua anaitwa nani?
Yesu.
Swali, Mungu wenu anaitwa nani? Unajua kila saa wallahu akbar, wallahu Sikia vile mtume anasema Muhammad. Asili ya uongofu mwalimu wangu.
Ndio.
Ukurasa wa 16.
Inasema hivi.
Hiyo ni Korani commentary. Sheikh hujaiona hiyo.
Asili ya uongofu.
Ndio hizo ndo ameona mzee. Sawa hizo. Kwa jambo la sasa soma mwalimu wangu.
Sheikh Said Musa Muhammad Al-Hindi.
Wewe.
Inasema hivi.
Lazima ufuke ndio tamka majina. Soma.
Inasema lakini uhakika hasa ya kwamba Mwenyezi Mungu kalificha jina lake.
Uhakika hasa ya kwamba Ati Mungu kamani?
Alificha jina lake.
Mungu alifanya?
Alificha jina lake.
Lakini Yariti ametuambia Mungu wake anaitwa nani?
Allah.
Wewe ulijuaje na ilifichwa? Soma mwalimu wangu.
Inasema lililo tukufu sana.
Ninyi mnatuchezea, soma.
Hakuna anayelijua hata Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hakuna Hata Muhammad alijua. Wewe ulijuaje?
Ulijulia wapi?
Ama ndio mwanzilishi wa Uislamu, sio Muhammad.
Hatari sana.
Maana Muhammad alijua, wewe ulijuaje?
Wewe ulisikia wapi mheshimiwa?
Mwalimu. Sisi tunajua Mungu wetu bila wasiwasi mwalimu wangu.
Ndio.
Anaitwa Yesu.
Naam.
Mwalimu wangu.
Ndio.
Wenu anaitwa nani? Oh Allah. Amekukataa. Hajulikani.
Hajulikani.
Wewe sita huko upinge hiyo vitabu. Sio mambo inakwenda vizuri mwalimu wangu.
Ndio.
Wataelewa tu pole pole.
Tulinunua kwa bookshop ya Sasaka.
Kabisa Yesu ni Mungu mwalimu wangu. Si kule alinunua pasta mkorofi. Hapana. Na kuhusubi ndio pasta mkorofi. Yesu ni Mungu kulingana na vitabu mwalimu wangu.
Ndio.
Akauliza wakati Yesu alikuwa katika tumbo la Mariamu, nani alikuwa anaongoza ulimwengu? Sijui kama ulimsikia.
Nilimsikia sana.
57:3 kitabu cha Qur'an.
57:3. Kitabu ni cha Qur'an.
Wewe unang'ang'ana na Biblia, sisi tunang'ang'ana na Qur'an usiku na mchana. Tuonyesheni mmepotea bwana. Tunahifadhi Qur'ani, tunahifadhi Biblia.
Ndio.
Wewe ukija hapo unaanza kushida, walisoma wapi? Shauri yako soma.
Inasema hivi 57:3. Yeye ndiye wa mwanzo.
Yeye, sikia, huyu ni Mungu wa Waislamu. Mungu wa Waislamu anasema yeye ajizungumzii mwenyewe.
Aseme nini?
Maana angekuwa Mungu wa kweli angesema mimi ni Wa mwanzo na wa mwisho, lakini anatuelekeza kwa mwingine.
Ndio. Ndiyo wa mwanzo na ndiyo wa mwisho.
Yeye ndiyo wa mwanzo. Soma sasa, huyu wa mwanzo na wa mwisho ni nani mwalimu wangu? 22:13 kitabu cha Ufunuo. Hii ndio maandiko yanasomwa.
22:10 na ngapi?
13.
Inasema hivi, mimi
Sikiliza vile Yesu anasema. Ati Yesu anasema aje?
ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho.
Na soma na maliza na rudi Qur'ani sura ya 57 aya yake 4.
Inasema
Yesu ndio Mungu wa kweli, ndio mnafaa kuabudu huyo.
yeye
Wewe kuja tena ukanyage pole pole, tuna bila kuja naye. Soma mwalimu wangu.
anasema yeye ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi katika nyakati sita, kisha akakaa katika enzi yake.
Sawa? Sawa.
Anayajua yanayoingia katika ardhi na anayotoka humo, na anayoteremka kutoka mbinguni na anayopanda humo, naye yu pamoja nanyi popote
Ndio? Sawa. Na alafu yeye Mwenyezi Mungu yuko pamoja nanyi popote.
mlipo.
Popote mli. Kwa hivyo mahali popote ambapo tuko mwalimu wangu, Mungu yuko wapi?
Mlipo. Ndio yuko hapo kabisa, sana sana
Hapa hapa Mungu yuko. Nyumbani Mungu yuko. Sasa kama yuko kila mahali, tumboni mwa Mariamu alikuweko. Sasa utakuwa unauliza maswali aina gani?
kabisa. Oh, vipi?
Mungu yuko kila mahali na huwezi muuliza maswali 21 23.
Haulizi Mwenyezi Mungu.
Huwezi muuliza Mungu, wewe Mungu, wakati ulikuwa kwa tumbo la Mariamu nani alikuwa anaongoza dunia? Utakuwa na kufuru jameni. Tunakusaidiana bwana, msiwe muflisi. Na msikufuru bwana. Nyie vipi?
Wewe vipi?
Soma mwalimu wangu.
Haulizi Mwenyezi Mungu.
Andiko la Qur'an nasema haulizi Mwenyezi. Ya kwanza mlipatiwa msibishane. Mkakuja kubishana.
Ndio.
Ya pili ndio inasema haulizi nani?
Haulizi Mwenyezi Mungu.
Watakuja tena kuuliza hapo, utasikia nani alikuwa? Sijui nani katairi, sijui nani. Watakuja kuuliza. Soma mwalimu wangu.
Anasema haulizi Mwenyezi Mungu anayoyafanya, kwani yote ni ya haki, lakini wao viumbe wataulizwa.
Haulizi Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Lakini wao viumbe. Kwa hiyo Mungu akitaka jambo lolote mwalimu wangu, kuna kumpinga?
Ndio. Hakuna.
Mungu anafanya jambo lolote. Mfano mwalimu wangu, leo hii Mungu akisema wanaume wote wa Mtomo wakamate mimba na wazae next week, watakamata?
Ndio. Sana.
Utaanza kuuliza Mungu, mbona umefanya hivi?
Tena sasa akitema mate, harufu ya kitunguu hataki.
Hatari sana. Muda umeisha. Ninapeana. Lakini Waislamu ngoja kidogo. Ngoja mzee, mchukue na papara papara nyingi. Wakati yule amezungumza hatukuwa na shida yoyote. Kwa hivyo msianze kuinua mkono kama traffic. Tulieni dosi ingie pole pole. Mwenyekiti akisema tunaketi chini. Mzee pole pole tunakubatiza pastor kwa. Ama unataka kubatizwa? Mzee, unataka pastor kwa. Tunaingia kwa maji tayari.
Finya, finya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Awalan uhayyikum bi tahiyati al-Islam wal iman, tahiyatun mubaraka min indillahi azza wa jalla. Ala wa hiya salam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa ndugu zetu katika binadamu wa Kristo, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi.
Iwe
Haya, sawa, bofya sasa, asante. Jambo la kwanza, mada ama pasta wameshindwa na kuzungumzia mada ya leo, Yesu Mungu. Wamekuja hapa Sasaka, Sasaka, Sasaka aliacha Kristo akasilimu, Sasaka kawa. Mada si mimi, mada sio mimi, mada je, Yesu ni Mungu? Naye Mkristo wa kanisa ya New Apostolic Church, naye mwini mzee wa kwaya mundu mukamu wa unenewe komana haleluya
Wanakubipu
la.
akwatie nguwa ya Yesu na boa. Lakini baada ya kujua kumbe nyimbo si katika ibada, nilikimbia mwalimu wangu.
Ndio.
Sasa Kasina akasema huyu bwana alikuwa ni mwimbaji. Kweli nilikuwa mwimbaji, lakini je, Mungu anakubali nyimbo? 6:5 kitabu cha Amosi. Utarudi huko baadaye. 6:5 Amosi.
26:14.
Haya, asante.
Acha tuteremke hapo. Inasema
Now,
haya, wacha tu. Umesema ngapi mwalimu?
nimesema 6:5 Amosi.
Amosi 6:5.
Hey, twende.
Mbona ninayo? Hii hapa inasema hivi 6:5.
Now, ndio.
Nyinyi mnaoimba nyimbo za upuzi.
Kitabu gani hicho?
Kitabu ni cha Amosi 6 mstari wake wa 5.
Ni Qur'ani hiyo?
Hapana, ni Biblia Takatifu.
Ni nini? Inasemaje? Inasemaje?
Nyinyi mnaoimba nyimbo Za upuzi pamoja na sauti ya vinanda na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi.
Ehe. Kama vile. Kwa hivyo Biblia inasema nyimbo ni za upuzi, na Mungu baada ya kukasirika asemaje hapo hapo 5:23?
Haya, inasema hivi 5:23.
Twende nini?
Hii hapa inasema 23, niendeleeni kelele za nyimbo zenu.
Mungu asema ondoeni kelele za nyimbo zenu. Yaani mbathi kiweni, mbathi na kanisani mbathi. Ndani ya kanisa kuna damu ya Yesu. Damu ya Yesu unajua nini wewe? Damu ya Yesu ni wine, whisky, pombe.
Kamnyweso.
Damu Yesu ikiingia kanisani na kuwa damu ya Yesu, ikiingia kwa baa ni pombe. Mshindwe katika jina langu.
Riverside.
Jamaa vipi? Mada ya leo sio sasaka na nyimbo. Mada ya leo inauliza, je, Yesu ni Mungu? Kwa wale ambao walikuwa hapa jana, kwa wale ambao walikuwa hapa jana, kama pastor walisema Yesu ni dini, Yesu ndiyo njia, na wakatoa aya katika Biblia watuambia ili sisi twende mbinguni tumfuate Yesu, kwa maana Yesu ndiyo njia ya kwenda kwa Mungu. Wameenda wamelala, wameamka asubuhi, wamesahau kama walituambia Yesu ni njia ya kwenda kwa Mungu. Wamekuja leo watuambia hapana, Yesu sio njia ya kwenda kwa Mungu, Yesu mwenyewe ndio Mungu. Umeelewa hata hiyo?
Hawaeleweki hao.
Haya mabwabwanie. Na kukua kwa nakono nduwe masoma Qur'ani na Bible kugumo kwa msikitini na kunge kwa kanisani. Wewe waona pastor sio utu kai ndio imunde ya Qur'ani. Wamonie chauni. Yakati ameoka kugumo kwa msikitini kunge kwa kanisani. Tangazeni msimamo bwana.
Paladin
Tuma memunga mele ba. Ni kanisani kaya msikitini.
Hapo sasa.
Sasa leo mada si sasaka na nyimbo. Mada inauliza, je, Yesu Mungu? Kasina akasema ikitolewa andiko katika Biblia Yesu aseme mimi si Mungu, atakuwa Muislamu, ataenda msikitini. Hebu Bible. Sikiza Biblia, kitabu cha Luka 18:18. Kama ni mzuri Biblia, sikia hiyo.
Kitabu ni cha Luka Mtakatifu.
18:18.
Nishafika mwalimu wangu, hii hapa. 18 mstari wake wa 18.
Inasemaje?
Inasema tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza Yesu
Twende tena. Mtu mmoja mkubwa alimuuliza Bwana Yesu.
akisema, Mwalimu mwema,
Mwondozi wa mwete Yesu, mwalimu mwema,
nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
nikiata nikenda nithie tu ni kwa Ngai.
Yesu akamwambia,
Yesu amuzungia amwia ati,
mbona unaniita mwema?
kwa nini unaniita mimi mwema?
Kwa nini unaniita mwema
Kwa nini unaniita mimi mwema?
ilhali hakuna aliye mwema
Yesu asema hakuna aliye mwema
ila mmoja, naye
ila mmoja. Ni nani? Naye sasa Yesu angekuwa ni Mungu anasema sawa, mimi ni mwema, wewe ndio Mungu.
ndiye Mungu.
Yesu alikataa kuitwa Mungu, maana mwema ni Mungu. Na kanisa mnaimba Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Yesu anasema mimi sio mwema, mwema ni mmoja yuko mbinguni. Na hiyo hujaelewa hiyo. Ako wapi asilimu?
Ashaingia mitini.
Basi bana sema bismi. Silimu. Yesu ashakataa, mimi sio Mungu. Mwalimu wangu 12:28 cha Marko.
Ndio. Kitabu ni cha Mariko. Kitabu ni cha Mariko 12:28.
12:28.
Ninayo mwalimu hii hapa.
Na ndio.
Inasema, na mmoja wapo waandishi akafika,
Na mmoja wapo waandishi akafika.
akasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema.
Asante. Asante.
Akamuuliza, katika amri zote
Akamuuliza, katika amri zote
ni ipi iliyo ya kwanza?
ni amri gani ya kwanza?
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli,
Yesu akasema amri ya kwanza ndiyo hii, sikia enyi wana wa Israeli,
Bwana Mungu wetu,
sio Bwana Mungu wenu, Bwana Mungu wetu, mpaka Yesu mwenyewe.
Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, ni mmoja.
Ni ngapi? Kwa hivyo Yesu anasema Mungu ni ngapi? Hawa anasema Yesu ndio nani?
Yesu ndiye Mungu.
17:3 Yohana.
Na uzima wa milele ndio huu,
Yesu asema na uzima wa milele ndio huu, si wanijitina manenye Wakujue wewe nao manewe.
wakujue wewe Wakujue wewe Mungu wa pekee,
Nani? Yesu asema nikendo kwake utheu wa tene umane ula waumbie nthĩ ambaye ni Ngai.
Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na nani mwingine? Nethani kia Kristo othe makitume mezi Yesu atumiwe ni Ngai. Andi zimaumie ba. Ama thaitha wa thanthatu mena kaundu mena kwaya. Ama thaitha wa thanthatu pe kandu mena kwaya. Emu utaja wenja mwendete ba. Akasema hivi, Mungu wa Waislamu amekataa kuitwa Allah.
Ndio
Wewe, alafu ajue kitabu kingine hapo. Waislamu sisi kitabu chetu ni Qur'ani. Qur'ani nasemaje? 17:110 Qur'ani.
17 110 Qur'ani inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
110. Inasemaje? Twende.
Safi hii hapa mwalimu wangu. 110 inasema, sema muombeni Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kwa jina, kwa jina, kwa jina la Allah.
Ndiyo. Sema Muhammadi, muombeni Mwenyezi Mungu. Ya. Qur'an sura ya 5, angalia anaichungulia.
Hajai kuiona eh?
Mwalimu wangu 5 Qur'ani aya 72.
Ndio 572 Qur'ani ninayo hii hapo inasema 572.
Na nasemaje? Ndiyo. 72.
Qur'ani inasema
Lakad kafaru alladhina qalu, twende.
bila ya shaka wamekufuru wale waliosema
Bila ya shaka wamekufuru wale wanaotangaza,
Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa ibn Maria,
wanaosema Yesu ni Mungu kwa mujibu wa Qur'ani wamekufuru. Twende.
na hali ya kuwa Masihi mwenyewe alisema,
Na kwa Yesu mwenyewe alipokuwa duniani alisema, enyi wana wa Israeli,
enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu.
muabuduni Mwenyezi Mungu ambaye ni Mungu wangu, ni Ngai wa Bwana, ni Ngai wenu. Yesu aboya Ngai umwe. Ngai wa Yesu niwe Ngai witu. Ndio mtu kwake wao. Nini amuelewi hapa? Mshindwe.
Katika jina.
Weka zina bado ngapi?
Sekunde 30.
Sekunde 30. Mbarikiwe sana. Pastor nafikiri ushaelewa Yesu sio Mungu.